Ama kwa wale waliobaki ambao bado wana fikira za kusema kwamba nifanye maasi kwa siku hizi mbili tatu zilizobaki kwa sababu mwezi ndio umeshafika, tubia haraka sasa hivi na usiwe na fikira hizo. Na naamini kuna watu hawaendi ukumbini, lakini tayari ana demu wake yuko ndani mpaka sasa. Nikisema hivi ni Kiswahili fasaha hicho. Yupo, hawajafunga ndoa, yupo anaishi naye. Wanasubiri mwezi ukiandama tu, tena wa kwanza kusikiliza, shekhe, vipi mwezi umeandama? Haulizi mwezi ili afunge, anauliza mwezi ili waagane na yule bibie. Ndugu zangu katika imani, hakuna jambo kubwa kama kusamehewa dhambi, na hakuna jambo linalofanywa lailan wa nahara kama watu kufanya madhambi sirran wa alania. Watu wanafanya madhambi kwa siri na kwa wazi, hilo halipingiki. Kwa hiyo ukiangalia, ukikompea baina ya mema na maovu tunayoyafanya daily, unakuta mabaya yako mengi kuliko mema, ya kutazama, ya kusikia, ya kuzungumza, ya kutokuja msikitini, ya kuwatukana watu huko, kuwadharau, kuwakebehi na kuwasengenya. Yako mengi ndio tunayoishi nayo. Unakuja mwezi ambao unaambiwa utasamehewa. Isma madha yaqulu al-Mustafa. Sikiliza hadithi hizi tatu, zimekuja kama zinafanana, lakini kila moja ina sehemu yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hadithi ya tatu, man qama lailatal qadr imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Hadithi tatu zote zimekuja zinaashiria mambo na zinatuelekeza mambo yanayopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ya kwanza, man sama Ramadhan, yeyote atakayefunga. Allah tujalie tufunge, maana sio kila anayekutwa na Ramadhani hufunga. Kuna wengine hawafungi kwa sababu za kisheria, na Allah amezieleza hizo. Yeyote atakayekuwa mgonjwa au ala safarin, au uko safarini, fa'iddatu min ayamin ukhra, bado hujalazimishwa kufunga. Kwa hiyo inawezekana ukawa mgonjwa mwezi mzima, mwezi wa Ramadhani ukaondoka na baraka zake, alafu wewe ukaja ukafunga mwezi ambao sio wa Ramadhani, ukalipa yale masiku, bado haiwezi kafikia kufunga ndani ya mwezi wenyewe, wewe utakuwa unalipa. Sasa tunamuomba Allah atufikishe Ramadhani tukiwa na afya njema ya kuweza kufunga. Atufikishe Ramadhani mmoja wetu aliyopo hapa, aliyopo mkoani, aliyopo nchi ya Tanzania na Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla, wote wafunge na asisumbuliwe na mdudu au na virus yoyote anaitwa corona, watu wote waweze kufunga biidhnihi subhana. Na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ugonjwa huu ambao umesumbua dunia, kuna watu ambao wameumwa na ukiumwa ugonjwa huo muhali kufunga. Tunaomba Ramadhani inapoingia, korona duniani iwe imeshaondoka biidhnihi subhana, biidhnihi subhana. Inawezekana, inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Sisi Uislamu wetu hauna mipaka kwamba ni Watanzania tu ndio tusishikwe na korona, la kalla wa hasha, bali dunia nzima tunaomba Mwenyezi Mungu aondoe ugonjwa huu, na sisi hatuna ubaguzi. Waislamu wote duniani wote ni Waislamu aina moja. Tunaomba aondoe ugonjwa huu popote ulipo duniani, ili watu wafunge mwezi wa Ramadhani kwa salama. Lakini sio Waislamu tu, wasiokuwa Waislamu na wenyewe pia watanufaika na dua ya Waislamu pale korona itakapokuwa imeondoka duniani, sio Tanzania. Biidhnihi jalla jalalu, inawezekana kwa Allah, kwa sababu unakuja mwezi, unakuja kufanya mapinduzi makubwa ya kiimani, mapinduzi makubwa ya kiafya, mapinduzi makubwa ya ujirani, mapinduzi makubwa. Haiwezekani ikashindikana hili jambo ambalo linawasumbua watu na dunia kwa ujumla.
Tukaribishe mwezi wa Ramadhani kwa kusafisha nyoyo zetu. Tuzisafishe nyoyo zetu. Chuki, inda, ugomvi, bughdha zisizokuwa na sababu, futa, anza ukurasa upya. Kwa sababu mwezi wa Ramadhani unaokuja ni mwezi mpya ambao haujawahi kufika katika maisha yako. Uliopita ulipita, huu ni mwingine. Kwa hiyo unapoukaribisha mgeni kama huyu, jirani yako huelewani naye, ndugu yako huelewani naye, watoto wako huelewani naye, umegombana na kila mtu, umesimama wewe kama wewe, unategemea kumpokea mgeni. Mgeni mwenyewe atakushangaa, unanipokeaje hali ya kuwa wewe mwenyewe ni mchafu? Tusafishe nyoyo zetu, tuzitakase nyoyo zetu, tusameheane. La tahasadu wala taghaba wala tabaghadhu, msihusudiane. Aliopata amepata, usimhusudu. Kuna watu wanahusudu mpaka afya ya mwenzako. Ana afya kila siku mzima, mimi kila siku naumwa. Husda mbaya hiyo. Kuna watu wana husda mpaka kwenye kipato cha mwenzako. Huyu anapata kila siku, mimi sipati, na yeye pia akose kama mimi. Husda mbaya. Tusafishe nyoyo zetu. Maandalizi ya mwezi huu lazima tukutwe tuwe tumeshapanga safu. Haiwezekani mgeni anashuka airport, wewe bado uko nyumbani. Lazima tuende kabla mgeni hajafika. Tujue gari zetu zinasimama wapi, tujue tunapanga vipi mstari. Mgeni akija kiprotocol ataanza kutoa mkono kwa nani, ataishia kwa nani. Tukutwe tuwe tayari tumeshafika. Maana yake nini? Tukutwe na mgeni tuko ndani ya misikiti. Mgeni anapokelewa msikitini, kwa sababu misikiti ndio nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwa wale ambao watampokea mgeni huyu kwa maasi, Mwenyezi Mungu awaondolee fikira hiyo kabla mgeni hajaja. Tulikuwa na kasumba zamani, siku hizi naona inapotea potea. Mgeni huyu anapokuja utasikia matangazo huko nje, mwanamuziki fulani atakuwa jiji la Mbeya, atatumbuiza ukumbi fulani, vunja jungu, maasi usiku na mchana. Kesho yake tunampokea mgeni tukiwa na janaba, tena janaba ya zinaa na pombe juu, eti tumpokea mgeni hapo ukumbi fulani. Siku hizi naona kama yamepotea. Wale waliojitambua, huenda maneno haya yanayozungumzwa kwenye membari hizi alizosimama Mtume sallallahu alaihi wasallam, huenda maneno hayo yamepenya kwa baadhi ya wasanii, wakaona kweli kitu kwa heshima ya mwezi huu hakuna kitu kinaitwa vunja jungu. Watu wakafanya maasi ya mwisho mwisho. Yaani kama una girlfriend wako sasa ndo mnakwenda kuagana kwa kuzini na kunywa pombe. Kama una boyfriend ndo mnakwenda kuagana. Kama una kimada unakwenda kuagana. Maana watu walikuwa wanaagana kwa kufanya zinaa na kunywa pombe. Yaani mgeni anakuja unanuka janaba. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ama kwa wale waliobaki ambao bado wana fikira za kusema kwamba nifanye maasi kwa siku hizi mbili tatu zilizobaki kwa sababu mwezi ndio umeshafika, tubia haraka sasa hivi na usiwe na fikira hizo. Na naamini kuna watu hawaendi ukumbini, lakini tayari ana demu wake yuko ndani mpaka sasa. Nikisema hivi ni Kiswahili fasaha hicho. Yupo, hawajafunga ndoa, yupo anaishi naye. Wanasubiri mwezi ukiandama tu, tena wa kwanza kusikiliza, shekhe, vipi mwezi umeandama? Haulizi mwezi ili afunge, anauliza mwezi ili waagane na yule bibie. Sasa umesikia mwezi umeshaandama, kwa hiyo huruhusiwi kunipikia iftari. Kwa hiyo hebu nenda kapumzike kwenu mwezi mzima, nauli hii hapa, kesho uondoke, sitaki nikuone hapa. Eti ucha Mungu umekuja automatically hapo hapo. Wacha Mungu wa design hiyo tunao wengi. Mwezi wa Ramadhani tunao wengi sana. Na wacha Mungu wa design hiyo, Ramadhani ikiisha ile siku ya 29 tu. Si unajua my dear, My apple ndo kama hivyo unavyo, mwezi ukiandama tu njoo nauli nimeshakutumia. Jamani, wacha Mungu kama hao tunao wengi. Ila mata, mpaka lini tutakuwa tunafanya mchezo wa kuigiza? Ramadhani inakuja, unaachana na maasi, ikiondoka unarudia maasi. Ila mata, mpaka lini? Mpaka lini hali hii? Anza kujitambua sasa. Ramadhani imekuja kwako kwa malengo maalumu kwako, jitambue na uanze kubadilika, isiwe ndo mazoea yako. Njoo nenda, njoo nenda, njoo nenda. Ramadhani hii umemsafirisha na mimba, Ramadhani ijayo umemsafirisha na mtoto. Utabadilika lini ayuha almu'min? Anza kubadilika sasa, nafasi unayo. Anza kujitambua. Dini hii inataka watu wenye kujitambua, na uache mazoea, kwa sababu hayo tuliyoyazoea hayatufikishi popote. Tuzoee kufanya mambo ya kheri, kwa sababu Ramadhani inakuja kwa ajili ya sisi kufanya mambo ya kheri.